Nilikwenda Mabatini Miembegiza kumtembelea mama yangu nikiwa naendesha gari langu la kifahari aina ya BMW. Ndipo ghafla jirani na shule ya msingi kongwe ya Mabatini nilikuta watu wengi wamejazana na kufunga barabara wakitazama ugomvi, huku wakishangilia kwa vicheko na mbinja. Nikaamua kushuka kwenye gari ili pia nitazame nini kilichokuwa kinaendelea na kwa nini watu hao walikuwa wakigombana tena hadharani. Sikuamini macho na masikio yangu nilipomwona Stenza akigombana na Shufaa, mhudumu wake wa baa, kisa mimi. Nilipigwa butwaa kumsikia Stenza akisema kwa kinywa chake kuwa mimi ni mpenzi wake, ili hali hakuwahi kunitamkia hilo, na siku zote alinikataa nilipojaribu kumtongoza kwa kila mbinu na uzoefu wangu wote wa mapenzi ili akubali kuingia katika himaya yangu ya kimapenzi. Shufaa naye alisema mimi ni wake na nimezaa naye, jambo ambalo halikuwa la kweli. Ugomvi ukaendelea huku akitupana chini na kucheniana nguo, lakini zaidi na mbaya, Shufaa alimzidi nguvu Stenza na kumshikia kisu ambacho sikuelewa alikitoa wapi, kisha akakielekeza kifuani kwake juu ya titi la kushoto. Shufaa, usifanye hivyo tafadhali, usimuue Stenza wangu. Nilishtuka kutoka ndotoni kwa sauti ya woga na ya kupaza, ndipo nilipogundua kumbe nilikuwa naota. Nilipotazama vizuri chumbani nilimokuwa nimelala, nilimwona nesi aliyekuwa akaketi kando yangu akichezea simu yake mpakato. Hakika alikuwa mzuri, mzuri wa sura na umbo, mrefu na mwenye tabasamu zuri lenye mwanya mwembamba katikati ya meno yake ya juu. Mashavu yake yalionyesha vibwiko pande zote na alikuwa na ngozi nyororo, nyeusi ya asili isiyochanganywa na mkorogo wowote. Sare yake nyeupe ilikuwa fupi iliyoacha wazi mapaja yake pale alipokuwa akaketi. Pole Mr. Wakati. Sauti kekevu ya binti huyo iliniweka katika uwepo wa kutaka kuendelea kumsikiliza zaidi. Nipo wapi hapa? Kwa nini nipo hapa ikiwa mimi ni mfungwa ninastahili kuwa gerezani wakati huu? Nilimuuliza pasipo kujua nilikuwa nimepoteza fahamu hapo kabla. Ndipo nilipoanza kuyasikia maumivu ubavuni. Hapa ni hospitali ya mkoa. Upo chini ya uangalizi wa askari gereza. Ulipata jeraha la risasi ubavuni na kufikishwa hapa ikiwa hujitambui. Wakati wote huyo nesi alikuwa akitabasamu na kunifanya nijisikie mwenye ahueni, japo nilikuwa na mtihani mzito mbele yangu. Yuwapi askari ananisimamia? Nilimuuliza huku nikipepesa macho huku na kule wodini. Yupo hapo nje ya wodi anaongea na simu. Nadhani unahitaji kupumzika. Ngoja nikuache kwa muda, nitarudi punde kukuona. Ila usimruhusu Stenza akusumbue tena usingizini. Kisha alicheka kidogo na kulifungua tena pazia la tabasamu langu baada ya kufungwa na kuchakazwa na gereza. Sikumjibu chochote zaidi ya kuyapa nuru meno yangu kwa bashasha duni, kisha nesi aliondoka. Dakika 5 au zaidi baada ya nesi kuondoka, aliingia askari aliyekuwa akinisimamia. Mkononi alikuwa na bomba la sindano lililokuwa na dawa, lakini nadhani hakujua kwamba nilikuwa macho na mtazama. Nikajihoji haraka, kwa nini alikuwa na bomba la sindano ikiwa yeye hakuwa daktari wala nesi? Nilihisi kuna jambo baya alilokuwa amepania kunifanyia, akifikiri nilikuwa nimelala. Lakini ghafla alipoyatupa macho yake nilipokuwa nimelala, tuliyagonganisha macho yetu makavu na kumuona jinsi alivyoshtuka na kulificha bomba la sindano mgongoni akiwa kasimama pale alipofikia, huku kakunja sura. Unashangaa nini? Pumbavu, lala! Alinilazimisha kulala ikiwa sikuwa hata na chembe ndogo ya usingizi. Nilichokifanya ni kufunga macho tu, huku mapigo ya moyo yakienda mbio, nikihofia uhai wangu kuondoshwa kirahisi tu, maana nilijua alitumwa na wakuu wake kunimaliza. Njama iliyoandaliwa tangu nikiwa gerezani. Nilipoyatega vizuri masikio yangu yote mawili ili nisikie hatua za miguu yake zilielekea wapi, ghafla nilisikia mlango ukifunguliwa. Ndipo nilipofungua tena macho na kumuona akitoka nje ya wodi. Nilipumua kwa nguvu na kuhisi nimepona kabisa. Wakati nikijaribu kujigeuza ili kupima nguvu nilizokuwa nazo kwa lengo la kujihami na lolote baya litakalotokea mbele yangu, mara mlango ulifunguliwa na nesi yule yule mrembo akiingia, wakati huu akiwa na mkoba mkubwa aliyokuwa kauning'iniza katika bega la kushoto. Alikuwa akitabasamu kama kawaida yake. Akasogea karibu yangu kisha akaufungua mkoba wake na kutoa shurubati ya mkebe. Nimekuletea juisi, sijui kama utaipenda. Mimi narudi nyumbani kupumzika, maana muda wangu umekwisha. Hadi kesho asubuhi tena. Nilishangaa wakati huu kumuona nesi akikaa kitandani huku akinipima hali ya joto langu kwa kupitisha kiganja tefutefu chake usoni, shingoni na kifuani. Kigugumizi cha ghafla kilinipata hata kabla ya kufungua kinywa changu kumjibu chochote. Moyoni nilifurahia ukarimu wake na upendo alionionyesha. Nitakukumbuka sana nesi. Natamani ubaki hapa na mimi unipe faraja, lakini najua una familia inayokutegemea nyumbani. Niliongea kwa aibu kiasi na sikujua ilitokana na nini. Wala usijali Davis, mimi nipo single, ila ni lazima nifike nyumbani kujipumzisha na mavuno ya kazi zetu ngumu, kuto kusimama na kuzunguka huku na kule. Kesho tutakuwa pamoja kama Mungu akipenda. Niliumia sana moyoni nilipomwona nesi akinyanyuka kitandani na kuanza kuondoka huku akinitazama kwa tabasamu lake la upole na ukarimu. Nakuomba unisaidie jambo moja tu kabla hujaniacha humu ndani nesi. Nilisema hivyo makusudi nikiamini kabisa kuwa maneno nitakayomweleza yatamshtua na lazima atatafuta namna ya kufanya ili anisaidie. Sikutaka kutengana naye tangu aoneshe kunijali siku hiyo. Jambo gani kaka Davis? Niliona anaonekana pia kujali hata hili nililotaka kumweleza. Hisia na nguvu zangu zilimtegemea yeye pekee wakati huu kwa kweli. Alirudi tena kitandani na kusimama kando usawa wa kichwa changu. Naomba unitafutie hifadhi popote pale, ndani au nje ya hospitali hii, maana nimemuona kwa macho yangu mawili askari gereza ananisimamia akiwa na bomba la sindano lenye dawa mara tu uliponiacha. Alikuwa akakusudia kabisa kunidunga, lakini kwa bahati nzuri sikuwa nimelala. Nadhani alifikiri nimekwisha lala ili aniue taratibu kwa sumu. Walikuwa na njama ya kuniua tangu gerezani. Ni mengi kukueleza, lakini jambo la msingi kwa sasa na haraka ni wewe kuninusuru kifo kilichopo mbele yangu. Nakusihi sana nesi, tafadhali niondoe humu kwa njia yoyote ile uijuayo. Sitaweza bila wewe. Machozi yalinitoka na kumfanya nesi kunihurumia huku akionyesha wazi kushtushwa na habari hiyo mbaya. Nikajaribu kudusa mwili wangu kitandani ili nione uwezekano wa kunyanyuka, lakini bado niliyasikia maumivu makali ubavuni penye jeraha. Davis kakangu, nakuhurumia sana na nashangaa kusikia askari aliingia humu na bomba la sindano wakati ni makosa kabisa kisheria. Ila jamani, sijui nikusaidieje kakangu, maana mimi siruhusiwi kufanya hivyo unavyotaka kufanya. Nitajihatarishia usalama wa maisha yangu, kazi yangu na nesi anaingia zamu muda huu. Unatambua wewe upo chini ya ulinzi wa jeshi la magereza. Lazima mimi pia nitaingia kifungoni, Davis. Labda useme nikusaidie kulifikisha kwa viongozi wangu swala hili la askari kuingia na bomba la sindano wodini. Bila shaka alikuwa na sumu. Lazima uongozi utalichukulia hatua kali. Niamini mimi kakaangu, wazo hili ni bora zaidi na salama kwetu sote, ili unilindie kibarua changu pia, maana sina hata miaka miwili kazini. Nilimwona wazi nesi akiogopa wazo langu, lakini nilijua lazima hospitali ilikuwa ikinitambua kwa umaarufu niliokuwa nao kabla ya kufungwa. Usiogope nesi, mimi nitakulinda baadaye endapo utanitoa katika kitanzi hiki cha kifo. Nisingependa jambo hili lijulikane kwa viongozi wako, maana hawatasaidia chochote. Amini ninachokuambia. Niliposema hayo baada ya kuchemua ghafla, nesi alikaa kimya kwa sekunde kadhaa akinitazama kwa huruma. Sijui nifanye nini kakaangu. Umenipa mtihani mgumu sana. Labda unisaidie ushauri sahihi usio na madhara makubwa kiasi cha kuhatarisha mustakabali wangu. Alisema hayo huku akiweka juu ya kitanda mkoba wake na kuyashika mashavu yake kwa mawazo, ili hali akitazama darini. Nataka unisaidie tu kunihamishia chumba kingine ili huyu askari asijue nipo wapi. Mimi nitajua la kufanya baada ya hapo. Sijakuomba unipeleke nyumbani kwako au nje ya hospitali, nesi. Nitabaki hospitali hii ili kulinda utumishi wako. Natambua umuhimu wa ajira kwa hali ya sasa. Tafadhali sana nihamishe tu chumba. Alinitazama kwa sekunde zipatazo hamsa, kisha aliunyanyua mkoba wake na kutembea hadi mlangoni bila kunisemesha. Alipokishika kitasa cha mlango aligeuka na kunitazama mara moja, kisha akatazama chini na kuufungua mlango tayari kabisa kuniacha. Usiogope Davis, Kifo tumeandikiwa wote. Kama wakati wako wa kufa haujafika, huyu askari hawezi kukuua, alinieleza huku akirejea kitandani baada ya kufunga mlango tena. Alikuwa akifuta macho yake kwa leso ya urujuani. Naogopa sana nesi, hujui tu ni kiasi gani watu hao walivyo na kiwa kunipoteza. Niliendelea kung'ang'ania ili asiniache wodini peke yangu. Davis, kuna nesi mwenzangu anaingia zamu sasa hivi. Nadhani yupo njiani. Nitamweleza yote ulionieleza ili akupe usimamizi wa karibu zaidi hadi tutakapoonana tena kesho. Ondoa shaka kakaangu, huyu nesi anayekuja ni wa kiume. Bila shaka atakuwa na mbinu nyingi za kukupa muawana zaidi yangu, na mimi sitaacha kukuombea nyumbani ili usipatwe na mabaya. Hakuonesha nia ya kutaka kuondoka tena bila kusikiliza nitamjibu nini baada ya ushauri wake. Akanitazama kwa huruma huku akibinya vidole vyake virefu vya mikono na kung'ata midomo yake minene iliyokuwa iking'ara kwa rangi nyekundu. Simwamini mtu mwingine zaidi yako nesi. Huyu anayekufuatia hatanihurumia kama wewe, maana bahati huja mara moja tu na kwa wakati mmoja. Pia hutoweka kama haikutumiwa kikamilifu na aliyekusudiwa. Naamini wewe ni bahati yangu wakati huu. Nakusihi sana nesi, usiniache humu chumbani peke yangu, please. Niliendelea kumng'ang'ania huku nikitokwa machozi. Ndipo nilipomwona akitoka nje kimya na uso wake ulionyesha utayari wa kunisaidia. Sikujua alichokusudia kukifanya, maana toka yake iliashiria hakuwa tena na tabasamu lile nililozoea kuliona. Niliamini lazima atarudi tena kwa ajili yangu kabla ya kwenda nyumbani. Wakati huo nilianza kumfikiria yule askari mzulufu aliyekuwa akinilinda. Je, kama angerudi chumbani kabla ya nesi ingekuwaje? Lakini wakati huo huo nikiwaza, nesi alirudi. Alikuwa na mfuko mweusi wa plastiki mkononi. Nilimtazama kwa makini ili nione alichokuwa akabeba. Akaubinua huo mfuko na kumwaga kitandani nguo nyeusi ambazo kwa haraka niliona ni baibui, gloves, shali na shungi. Vaa haraka kisha utangulie kutoka nikukute getini. Hakikisha unafunika vizuri kila kiungo chako isipokuwa macho. Kwa kweli nilimshangaa sana nesi, ila kwa usiahi chanya. Sikutegemea kama angetumia akili ya namna hiyo kunitoa hospitali. Kwangu lilikuwa ni wazo jepesi sana kutenda kuliko kufikiri. Nikavaa haraka haraka, kisha hivyo hivyo kwa kujikokota, maana nilihisi kizunguzungu na maumivu makali sehemu ya jeraha baada ya kusimama. Jikaze Davis, kama ulivyosema, hii ni bahati yako na wakati wako. Tembea kikakamavu, lakini kwa haiba ya kike, ili watu wasikubaini huko nje. Unajua jinsi ya kujibu Kiarabu kama utasalimiwa na Muislamu. Sina shaka juu ya hilo kabisa. Nesi akashiriki kunitengeneza kwa mtazamo wa mwanamke wa pwani. Kisha nikatoka taratibu kama nitokaye kumuona mgonjwa. Naye akanifuata nyuma, halafu akaingia chumba cha sindano. Mimi nikasonga mbele bila kutazama nyuma. Nilipishana na askari gereza kadhaa. Nadhani walikuwa wakiwasimamia wafungwa wengine wagonjwa, lakini yule wangu sikumuona. Salamu ya Kiarabu ilikuwa moja tu katikati ya safari yangu kutoka wodini kuelekea getini. Nakumbuka nilikutana na mwanamke mmoja tu wa Kiarabu aliyekuwa pia kavaa baibui kama mimi. Alinisimamisha kuniuliza wodi ya watoto ipo wapi baada ya kusalimiana naye Kiarabu na kumjibu kwa kujiamini, huku nikiigiza sauti ya kike mithili ya mwanamke wa Kitanga au kutoka Mombasa. Mimi mgeni humu, nilimjibu kwa sauti nyepesi, kisha akazidi kusonga mbele akiingia ndani ya majengo ya hospitali. Niligeuka kumtazama endapo alinigundua, lakini sikumuona akigeuka nyuma kunitazama. Dakika 10 baadaye nesi alitoka nje kabisa ya majengo yote ya hospitali akaita taksi moja kati ya nyingi zilizokuwa zimeegeshwa nje ya hospitali zikingoja wateja. Nipeleke Kirumba polisi eh? Wakati nesi akimwagiza hivyo dereva taksi, mimi nilikuwa nyuma yake, hata nikaingiwa na hofu kuwa pengine alitaka kunipeleka polisi baada ya kugundua mimi ni mhalifu. Polisi kufanya nini tena nesi? Nilijikuta nikivaa ujasiri na kumvuta pembeni ili anitoe wasiwasi. Huko ndipo ninapoishi Davis. Kuwa na amani basi. Kwa hatua tuliofikia ni hatari zaidi kuliko ulipokuwa gerezani na udini. Kwa hiyo niamini, kwa sababu nimejitolea kukusaidia bila kujali maisha yangu yataharibika kiasi gani hapo mbeleni. Alinieleza kwa hasira kiasi iliyopozwa na hamu ndogo ya tofauti kabisa na ilivyozoea kumuona akitabasamu muda wote.
Nikaamua kumwamini moja kwa moja na kuhesabu kuwa kila baya litakalojitokeza mbele yangu labda ni kwa bahati mbaya tu. Tukaingia kwenye taksi, mimi nikiwa kiti cha nyuma peke yangu na yeye mbele yake akimuongoza dereva. Tulitumia mwendo wa dakika zipatazo 5 mpaka 7 hivi njiani hadi tulipofika nyumbani kwa Nesi.
Tuache kwenye hiyo nyumba nyeupe yenye mti mkubwa wa mchongoma mbele.
Nesi alikuwa akimkabidhi dereva ujira wake wakati akimweleza. Hatimaye tulishuka, dereva akaondoka na sisi tukapokelewa na msichana mmoja aliyetoka ndani ya nyumba hiyo alimokuwa akiishi Nesi. Ni binti mdogo alionekana ni msaidizi wa Nesi wa kazi za ndani. Akatusalimia kwa pamoja kisha akampokea Nesi mkoba. Wote wawili wakanikaribisha ndani.
Karibu Davis, hapa ndo unapoishi.
Wakati huu tena tabasamu lake nililolizoea likamrejea usoni wakati akinikaribisha kwake. Asante sana Nesi, Ghafla alinikata kauli huku akicheka kidogo.
Si wakati tena wa kuniita Nesi Davis, naitwa Mariam, Mariam Shairi. Nisiyejua ushairi, vina, mizani wala kuimba tenzi.
Kisha alicheka kwa uhuru mkubwa kana kwamba alikusha sahau yote tuliyoyaacha hospitali. Binafsi nilifarijika na kuhisi nimerudi tena katika dunia yangu ya ukwasi na mapenzi kama zamani zile. Mariam Shairi. Nimelipenda jina lako. Kila jina linasadifu wasifu wa mtu mhusika. Akina Mariamu wengi ninavyoelewa ni wachangamfu sana na wanaopenda marafiki zao.
Umejuaje? Ni kweli kabisa, mimi napenda sana rafiki zangu na kujiongezea marafiki wapya kila siku. Wala sijui kukasirika kwa muda mrefu. By the way, huyu ni msichana wangu wa kazi za hapa nyumbani, lakini ni kama mdogo wangu wa damu. Mama yangu alinitafutia kutoka kijijini kwao alikozaliwa. So na enjoy sana kuwa naye hapa kwa sababu huwa ananifundisha mambo mengi ya nyumbani kwa babu yangu mzaa mama.
Wote tuliketi kwenye sofa moja lililokuwemo sebuleni kwake, hilo moja tu. Wala hakuwa na seti nzima ya makochi. Nimefurahi kumfahamu. Anaitwa nani? Nilipomuuliza swali hili, binti naye alichomoza kutoka chumba cha kulala.
Naitwa Agnes.
Binti mwenyewe alijibu kwa oga kiasi, nikadhani pengine ni kwa sababu ya buibui nililokuwa nimevaa ndilo lililomwogopesha. Alikuwa akinishangaa maana sauti yangu nzito haikuendana na vazi nililokuwa nimevaa.
Oh, Agnes, huyu ni rafiki yangu na ni anko wako pia. Anaitwa Davis. Amehitimu chuo kikuu leo, ndio maana unamuona na hili vazi. Chuoni huwa wanavaa joho wakati wa kuhitimu.
Kisha Mariamu akanitazama kwa jicho la wizi, akijua kabisa Agnes haelewi masuala ya chuo kikuu, hivyo hakuwa na maswali.
Kaendelea na kazi.
Agnes aliporuhusiwa kutoka, Mariamu alinipeleka chumbani mwake kujipumzisha ili aende mjini kunitafutia nguo za kunisitiri kiume. Sikuwa na shaka naye tena, maana nilihisi nimefika nyumbani. Kabla ya kuondoka, alinifungulia runinga nikatazama matukio kadhaa mtaani niliyokuwa nimeyakosa kwa muda mrefu baada ya kuingia gerezani. Akanipatia shurubati iliyotengenezwa nyumbani kwa usafi na ubora. Niliendelea kumgoja, lakini hadi usiku wa saa 4 ulipofika hakuwa amerejea nyumbani, jambo ambalo lilinipa wasiwasi mkubwa tena. Sikuwahi kuijua tabia yake ya kudumu, maana alikuwa aina ya mwanamke anayebadilika badilika kimaamuzi. Hili nilishuhudia jinsi alivyokuwa akimwagiza Agnes kitu fulani na kubadilika kuwa hakumtuma kitu hicho. Jambo hili likanifanya nihisi usiku huo pengine alikawia kurudi nyumbani kwa sababu zake binafsi au alikwenda kuniripoti polisi. Hivi Agnes, dada yako huwa anachelewa kurudi nyumbani siku zote kama leo? Ilinilazimu nimuulize Agnes ili aniondolee hofu.
Ni kawaida yake huchelewa anko, au hujui kuwa ni mnywaji wa pombe?
Maneno ya Agnes yaliniacha kinywa wazi, maana sikuwahi kufikiria kuwa Mariam na uzuri wake wote ule alikuwa mlevi wa kurudi nyumbani usiku mnene. Kumbe ndo sababu. Wakati nikiendelea kushangaa nikiwa bado ndani ya baibui isiyokuwa na shungi, ghafla nilisikia mlio wa gari nyuma ya dirisha la chumba chake. Nilichungulia nikidhani ni polisi, kumbe alikuwa yeye Mariamu aliyerejeshwa nyumbani kalewa chakali kiasi cha kupepesuka. Nilimshuhudia mwanaume aliyemleta na gari hilo akimbusu na kumpapasa kila sehemu ya mwili wake, kisha wakaagana. Yeye akarudi ndani ya gari na kuondoka zake, huku Mariamu akijongea taratibu kuingia ndani. Hakuwa na mzigo wowote zaidi ya chupa mbili za mvinyo, kila moja katika mkono wake. Mlango haukuwa umefungwa, hivyo aliingia moja kwa moja hadi sebuleni na kunikuta nimeketi kwa utulivu juu ya sofa, huku Agnes akimpokea zile chupa mbili za mvinyo.
Mmekula?
Alimuuliza Agnes huku akijivuta karibu yangu. Sikutaka niongee kitu ikiwa hakuwa katika hali yake ya kawaida.
Ndiyo.
Agnes alimjibu kwa utiifu huku akichezea vidole vyake vya mikono.
Nenda kalale sasa.
Alimjibu Agnes huku akipiga miayo.
Asante, usiku mwema.
Agnes alimjibu huku akibonyea kidogo chini kama ishara ya heshima. Nilitokea kumpenda bure binti huyu, maana ni nadra sana kuona kwa kizazi hiki msichana mwenye tabia kama yake. Nawe pia Agnes, Mungu akulinde. Nikajikuta nikimtangulia Mariam kujibu. Mariamu alinitazama kwa tabasamu la kichovu na wala sikujua Agnes alikuwa anakwenda kulala wapi. Sikutaka pia kumuuliza haraka Mariam juu ya hilo.
Twende tukalale Davis.
Alinishika mkono tukanyanyuka kuelekea chumbani. Jambo lililonishangaza ni kitendo cha kumshuhudia akivua nguo zote mbele yangu. Kisha alinivua baibui na kunisukumia kitandani bila kujali nilikuwa na kidonda ubavuni. Akapanda juu ya kifua changu uchi na kujikuta nikipata hisia kali za kufanya mapenzi. Sikuwa nimejiandaa kufanya hivyo, lakini ilinibidi kufanya huku nikilinda kidonda changu. Baadaye yeye alianza kupata usingizi, na ndipo kwa usiku huo mmoja tu na siku ya kwanza kabisa kufika kwake, nikasikia wanaume tofauti tofauti wakibisha hodi dirishani kwake huku wakimuita jina lake. Kila mmoja alikuja kwa muda wake. Kila aliyebisha hodi dirishani alipiga na simu. Kwa kuwa Mariamu alikuwa hoi usingizini, hakuweza kupokea simu, na mimi sikutaka kupokea, maana sikuwa na wivu juu yake kabisa. Hatimaye jamaa wote waliondoka zao bila mafanikio, na ndipo usingizi uliponichukua na mimi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.